Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Karibu tena mpenzi mtazamaji, uko nami ndugu yako Ramadhan Kisagase. Ni kwa mara nyingine tuko hapa studio za Asadiq Media, tunaye mgeni wetu Sheikh Rajab Shaabani. Tunazungumzia kuhusiana na msahafu wa Bibi Fatima. Yamesemwa mengi, yametolewa mengi. Msahafu wa Bibi Fatima ni msahafu gani? Je, ni kitabu gani? Je, kweli kipo au hakipo? Kama kipo, kiko wapi? Haya na maswali mengine mengi utaweza kuyapatia majibu yake kupitia hapa hapa kwenye kipindi chetu cha msahafu au ukweli kuhusu msahafu wa Bibi Fatima. Nimkaribishe Sheikh Rajab Shabani ili aweze kuendelea. Sheikh Rajabu, asalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu tena Sheikh kwa mara nyingine.
Inshallah, ahsantum.
Tukaribishe moja kwa moja. Watu wanafuatilia kwa kweli, na hongera kwa sababu watu wanatoa maoni yao na wanapenda kile ambacho wanakisikia, na maswali pia ni mengi ambayo watu wanauliza, lakini wanatamani kuendelea kufaidika zaidi na hii mada.
Naam. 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 Ahsantum, ahsantum.
Tuendelee kukupa uwanja Sheikh Rajab, uendelee kutupa faida kulingana na kile ambacho umekiandaa siku ya leo.
Inshallah, inshallah, mashkurin.
Karibu sana Sheikh.
Walillahi alhamdu inshallah. A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa bihi nasta'in innahu huwa khairu nasirin wa mu'in. Thumma salatu wassalam ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, nadhani katika jalsa au kipindi kilichopita tuliweza kuangalia kwamba mwandishi wa kitabu hiki ni nani, na tukaonesha baadhi ya riwayat ambazo zilionyesha kwamba mwandishi wa kitabu hiki ni Ali ibn Abi Talib.
Sasa.
Lakini riwaya nyingine ikaonesha kwamba la, kitabu hiki hakijaandikwa na mwanadamu yoyote isipokuwa ni kitabu ambacho ni munzal, kitabu kimeshushwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na walikuja nacho malaika ambaye ni Jibrail, Mikail na Israfil.
Sasa.
Wakaja nacho kwa nani? Kwa Fatima Zahra salamullahi alaiha. Fatima ambaye alikuwa yuko kwenye swala kiasi kwamba akampatia kitabu hicho, na Fatima hakuondoka sehemu aliyokuwa na swali isipokuwa ni kabla au wakati wa nini, wa zawal, wakati wa kukengeuka jua mchana huo.
Kwa maana alikaa pale baada ya kukabidhiwa kitabu hakuinuka, alikisoma mpaka kikamalizika.
Alikaa pale hakuinuka mpaka akakimaliza, ambapo alienda nacho mpaka muda wa nini, wa zawal.
Sasa.
Kwa hiyo hii ni riwaya ambayo yenyewe inathibitisha kwamba kitabu cha Mushaf Fatima ni kitabu ambacho kilishushwa kikiwa kimekwisha andikwa, ni kitabu kamili na sio kwamba kitabu ambacho kiliandikwa. Sasa tukasema kwamba tutakuja tuangalie sasa usahihi wa hiki kinachozungumzwa, hususan riwaya hii ambayo inaonyesha kwamba kitabu hiki kimeshushwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa.
Maulama wanasema kwamba riwaya hii ni riwaya ambayo inapingana na zile riwaya zinazoonyesha mwandishi nani ni Ali ibn Abi Talib. Kwa hiyo kwa minajili hii ni kwamba sasa tuna kila sababu ya kujitahidi kuangalia au kufanya bahthi ya hiki ambacho kinachozungumzwa ndani ya riwaya hiki. Na maulama wanasema kwamba katika riwaya hii au katika kuizungumza na kuichambua riwaya hii kuna nukta mbili kubwa ambazo tutaziangalia ili tuweze kuthibitisha kwamba riwaya hii ni sahihi au si sahihi, na kama sio sahihi ni kwa namna gani.
Sasa. Au sio sahihi sasa. Na kama ni sahihi kwa namna gani?
Nadhani asante. Jambo la kwanza au nukta ya kwanza ambayo tunaipata kwenye riwaya hii kwamba ima riwaya hii tuihukumu kwa dhahiri. Yani kwa sababu kuna maneno mtu anapozungumza kuna maana dhahiri na maana batini, kwamba makusudio ya ndani ya riwaya hii ni nini, au la muonekano wa maneno haya ni yepi.
Sasa.
Sasa ile ambayo mtu kwa haraka haraka unaweza ukaifahamu hii inaitwa ni dhahiri.
Sasa.
Lakini batini pia. Sasa maulama wanasema kwamba riwaya hii ili kuifanya labda ni sahihi, yani kuonekana kwamba inawezekana kweli kwamba hii kitabu kweli kilifanyaje, kilishushwa, inatakiwa riwaya hii tuihukumu ya kwamba kwa dhahiri yake, kwa maana neno linalosema katika riwaya wa wada'u almushafa fi hujriha, Ay amlauhu alaiha, yani kwamba wawadau almushaf maana yake ni kwamba amlauhu, yani walikuwa wakitamka huku kifanyeje, kikiandikwa
Kama imeshushwa. Kikiandikwa mbele yake sasa.
mbele yake, yani tuichukulie namna hiyo riwaya hii ili kuifanya kuwa nini sahihi. Wa hinaidhin la mania min kauni aliyin alayhi salam mawjudan waqti al-imla yaktubu dhalika. Tukiichukulia namna hiyo kwamba wakampatia msahafu kwamba la ilikuwa ni imla, walikuwa wakitamka huku ukiandikwa, jambo hili halitaziwia uwepo wa Ali ibn Abi Talib na kuwa yeye anaandika kile anachokisikia
Yaani hii ili iendane na ile riwaya inayosema kwamba mwandishi ni Imam Ali.
na riwaya zile, kwamba ahsant, inabidi tuichukulie namna hiyo katika sura hiyo, ambapo wala yakhfa anna hadha alihtimali fi ghayati albu'd.
Katika sura hii sasa. Kwa mbali sana.
Hii sasa mtazamo huu ni mtazamo ambao unaonyesha kwamba uko mbali sana kufikiria hivi ili riwaya hii iwe nini, iwe sahihi, kwamba ni nadharia au ni nukta ambayo maulama wenyewe wanakiri kwamba la, yani kufanya hivi inakuwa ni mbali sana. Lakini nukta ya pili, walaalla hadha alhal mutaayin, na huenda hii ni hali zaidi, ni hali ambayo itatupambanua kwamba je, riwaya hii tuifate au tusiifate.
Sawa sawa.
Nayo wa huwa an narfudha hadhihi riwaya aslan.
Tukatae kabisa.
Hii riwaya ni riwaya ambayo inatakiwa tuikatae. Ili nini? Ili tuthibitishe kwamba Ali ibn Abi Talib ndio aliandika Mushaf Fatima. Tunaikataa namna gani na kwa nini? Wadhalika lianna fi sanadiha Jaafar ibn Muhammad bin Malik al-Fazari, kwa sababu katika sanadi ya riwaya hii yupo nani? Yupo Jaafar ibn Muhammad bin Malik al-Fazari. Huyu bwana kwa nini? Alladhi qala fihi an-Najashi. Huyu bwana Jaafar bin Muhammad ni mtu ambaye Najashi, ambaye ni mtaalamu wa uchambuzi wa maruwati, wapokezi wa hadithi.
Wapokezi wa hadithi.
Bwana Najashi anasema huyu bwana Jaafar bin Muhammad bin Malik al-Fazari kana dhaifan fil hadith. Huyu bwana Jaafar kihistoria alikuwa ni nani? Ni dhaifu katika hadithi.
Sawa sawa.
Wasami'tu man qala, Najashi anasema na nilisikia mtu mmoja anazungumza, kana aidan fasid almadhhab wariwaya.
Oho.
Mtu huyu alikuwa na sifa ya nini? Ya ni fasid katika madhhab, lakini na katika riwaya, kwamba ni mtu alikuwa haaminiki katika nini? Katika upokezi wa riwaya. Kwa kitendo cha yeye kuwepo katika sanadi ya riwaya hii inaondoa sifa ya riwaya hii kuwa sahihi.
Tayari riwaya imeingia dosari sasa.
Na ndio maana nikasema katika kipindi kilichopita kwamba sisi tuna mizani ya kuhukumu riwaya, ya kuchukua riwaya ambayo ni nini, ambayo ni sahihi na ambayo inatakiwa tuifanyie kazi na kuiamini.
Yaani sio tu tuambie qala Imam Sadiq na watu waamini.
Asante, sisi hatuishii hapo. Tutahitajia kwa mujibu wa ilmu diraya, kwa mujibu wa ilmu rijali, tuthibitishe kwamba riwaya hii ni nini, ni sahihi.
Aliyepokea ni nani na nani na nani?
Ni nani?
Je, kati ya hawa hamna mwenye dosari hata mmoja yote?
Asante. Asante. Lakini vile vile kuna ilmu fiqhul hadithi, kwamba tunahitajika ndani ya riwaya hii, baada ya kuthibitisha sanadi, baada ya kuthibitisha masuala ya diraya, tutahitajia vile vile tuthibitishe kwa mujibu wa matni ya riwaya.
Oh, sasa
Je, ni matni ambayo iko sahihi au haiko sahihi? Kwa hiyo kasoro yote tutakayoikuta riwaya hii itakuwa ina fungu lake katika riwayati. Na ndio maana tuna dhaifu, tuna hasan, tuna mujmal, tuna riwaya nyingi, tuna mauthuq. Hizi ni vigawanyo vya hadithi ambavyo riwaya zinagawiwa kulingana na sifa zake.
baada ya uchunguzi
Asante. Kwa hiyo riwaya hii tayari An-Najashi anathibitisha kwamba riwaya hii haina usahihi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuwepo mtu mmoja, Bwana Jaafari bin Muhammad bin Maliki Al-Fazari.
yeye tayari ana dosari ndani, ana kasoro.
Huyu ana dosari, kwa hiyo hastahiki kuwa katika sanadi ya riwaya yoyote, riwaya ambayo tunatakiwa sisi tuichukulie kwamba ni sahihi.
Kwa hiyo riwaya ya kusema msahafu wa Bibi Fatima ulishushwa
Hiyo tayari ni riwaya ambayo imefanyeje?
ishaingia dosari
Imeshaingia dosari. Tunabaki na zile riwaya ambazo zinathibitisha kwamba mwandishi ni nani? Ni Ali ibn Abi Talib salamullahi alayhi.
al-Imam Ali. Sasa tunakuja kaandikaje? Kayatoa yeye kichwani au yalikuwa yanatoka wapi?
Ahsant, ahsant, ahsant. Kwa hiyo tutakuja tuangalie kwamba ni namna gani huyu Ali ibn Abi Talib aliweza kuandika, lakini kwa haraka haraka ni kwamba Kwa mujibu wa baadhi ya riwayati zinaonyesha kwamba Fatimatu Zahra salamullahi alaiha aliletewa maneno yaliyopo katika Mushaf Fatima kama wahai.
Sasa Okay.
Alivyoletewa kama wahai, akawa akimueleza nani? Ali ibn Abi Talib. Ndipo Ali ibn Abi Talib akawa anafanya nini? Anaandika kwa imla kutoka kwenye kinywa cha nani?
Anaandika kwenye karatasi.
Cha Fatima Zahra salamullahi alaiha. Kwa tutakuja hilo swala, tutakuja kulithibitisha baadaye kwamba namna gani Fatima Zahra alipopata huo wahai, na je, wahai ni kwa ajili ya mitume tu, watu wengine hapa nadhani ni nukta
Ya mitume kweli haina tatizo kusema kwamba Bibi Fatuma alipata wahi
Asante. Kama tulivyozungumza kwenye moja ya vipindi kwamba nyuki pia wanapewa nini? Walipewa wahai. Sasa haiwezekani kwamba nyuki akawa ni bora kuliko nani?
kuliko Bibi Fatuma.
Wa auhaina ila nahal, lakini wa auhaina ila ummi Musa.
Sasa
Mungu alishusha wahai kwa nani? Kwa mama wa Nabii Musa.
mama yake Nabiullahi Musa.
Kwa hiyo na mama wa Nabii Musa sio katika wanawake bora duniani.
Sasa
Lakini Fatima Zahra ni katika wanawake bora wanne duniani. Kwa hiyo yeye bado anakuwa na kuna uwezekano mkubwa na yeye kupata nini? Kupata huo wahai.
wahi.
Kwa hiyo hii ilikuwa ni nukta ya kuangalia kwamba mwandishi wa kitabu cha Mushaf Fatima ni nani. Ambapo tumeona kuna rai mbili, ambao rai ya kwanza inasema mwandishi ni Ali ibn Abi Talib kwa riwaya ambazo zimezozungumzwa, lakini rai ya pili ikawa ni kwamba la, kitabu cha Mushaf Fatima ni kitabu ambacho kimeshushwa chenyewe kikiwa kimeandikwa na malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakakishusha kwa nani?
Alayhi salam.
Kwa Fatima Zahra salamullahi alaiha. Nayo riwaya hiyo tumekuja kuiangalia, je, usahihi wake na kutokuwa na usahihi ni namna gani? Tumeona kwamba ni riwaya ambayo imemfanyaje, imedhoofishwa.
Na mapungufu.
Kwa hiyo haitakiwi sisi kuifata. Kwa hiyo katika nukta hiyo ya nani mwandishi, tutabakia na nani? Na riwaya zinazothibitisha kwamba mwandishi ni Ali ibn Abi Talib.
Al-Imam Ali alayhi salam.
Lakini nukta nyingine, mumli Mushaf Fatima. Je, Mushaf Fatima ni imla, ni maneno ambayo Fatima Zahra aliletewa wahai. Aliletewa na nani? Ni nani aliyoyafikisha kwa Fatima Zahra kama wahai? Hapa kuna ara ambapo maulama wanasema aradat riwayati mumli Mushaf Fatima bil anawini talia, kwamba riwaya zimegawanyika katika unwani tofauti tofauti.
Asante.
Kuna riwaya zinazosema kwamba ambaye aliyekuwa akitoa maneno kwenda kwa Fatima Zahra alikuwa nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Moja kwa moja.
Almumli huwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wengine wanasema la, riwaya zingine nasema hapana, alikuwa ni malaika. Lakini riwaya zingine nasema hapana, alikuwa ni nani? Ni Jibrail peke yake.
Alayhi salam.
Yani yenyewe ni riwaya ambazo zimekuja zimeainisha jina la huyo malaika ni nani. Lakini zingine nasema hapana, almumli Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa hizi zote ni riwaya ambazo zinahitajika kufanyeje? Kunakishiwa, hususan hii riwaya ya mwisho ambayo inaonyesha kwamba ni Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, riwaya ambayo inayotoka kwa nani? Ana Ali ibn al-Hussein an Abi Abdillah alayhi salam aliposema, wa indana mushaf Fatima amma wallahi ma fihi harfun min al-Quran walakinahu imla rasulillah wa khatta Ali, kwamba nani bwana Ali ibn al-Hussein ambaye ni nani? Ni Zainul Abidin.
Zainul Abidin.
Ali ibn al-Hussein, la si Zainul Abidin, huyu ni kwa sababu huyu anapokea kutoka kwa Abi Abdullah ambaye anapokea kutoka kwa Imam Jafar Sadiq.
Imam Jafar Sadiq.
Kwa hiyo yeye anasema kwamba Imam Jafar Sadiq anasema wa indana mushaf Fatima, sisi tuna mushaf Fatima huko kwetu tunao sisi Ahlul Bait Rasulillah. Amma wallahi, Imam Sadiq anaapa anasema, namuapa Mungu, ndani ya kitabu hicho cha Mushaf Fatima ma fihi harfun min alquran, hakuna herufi yoyote iliyoko katika Qur'ani iko kwenye kitabu cha nani? Cha Mushaf Fatima. Anachoonyesha nini? Kwamba hakuna uhusiano, yani havifanani kiasi kwamba useme kwamba la mashia na Qur'ani yao la iko kwenye mushafu wao Mushaf Fatima.
Havifanani. Ulichukua aya hiyo kahamishia huku.
Hapana, ma fihi harfun min alqur'ani alkarim walakinahu imla rasulillah.
Harfu
Isipokuwa ni imla ya Mtume, kwamba Mtume alikuwa akitamka huo Mushaf Fatima wa khatta Ali, na Ali bin Abi Talib anafanyaje?
Alikuwa akiandika.
Akiandika. Sasa riwaya hii inatiliwa shaka kulingana na makusudio ya kushushwa hicho kitabu cha nani?
Sabi Fatima.
Cha Fatima Zahra. Sababu ya kupatikana kitabu hiki ndiyo inatilia mashaka riwaya hizi. Kwa nini? Kwa sababu baadhi ya riwayati zinaonyesha kwamba Mushaf Fatima ilikuwa ni zawadi,
Okay, asante.
ilikuwa ni zawadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuja kwa nani?
Maria kwa ajili ya kumliwaza.
Kwa Fatima Zahra, ya kwa ajili ya kumliwaza kuhusiana na nani? Na wafati wa baba yake. Sasa ni kwa hiyo zinathibitisha kwamba la, hiki ni kitabu kilichopatikana baada ya kuwa Nabii Muhammad amefariki.
Asante.
Kwa hiyo sababu hizi zinasababisha kuwa na kuweka mashaka kwenye riwaya kama hizi zinazoonyesha kwamba ni imla ya Nabii Muhammad sallallahu.
Zinapingana na yaliyoko kwenye riwaya hiyo.
Ahsante, ahsante. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni nukta ya nini ya masuala ya imla na nini, ambapo nadhani hakuna haja ya kuanza kuziangalia riwaya zinazothibitisha kwamba ni Jibrail au ni malaika au labda ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa.
Nadhani tutosheke na hiyo na namna hiyo katika hizo nukta, na tuje tuangalie kitu kingine, nadhani itakuwa ni vizuri zaidi.
Asante.
Lakini kubwa zaidi katika nukta hii nadhani tukizungumzia Mushaf Fatima, kama tulivyoashiria mwanzo kwamba watu wanaghururika na lile neno nini mushaf, lakini nipende kusema tu kwamba tamko au kitabu kilichoitwa kwa mushaf au kinachoitwa mushaf na sio Qur'ani au sio Qur'ani mu'tabar kwa Waislamu, sio kitabu cha Fatima Zahra peke yake.
Mustafa. Okay.
Leo hii katika Qur'ani tuna nini?
Sasa.
Tuna masahif. Ipo misahafu ambayo imepatikana katika historia kwamba kabla ya kuja fikra ya tauhidul masahif, katika vitabu hata vya Ahlu Sunna imepokelewa kuna mushaf wa Aisha, kuna mushaf Hafs, kuna mushaf ya Hafsa. Hawa walikuwa ni nani? Ni wake za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kila mmoja katika historia ana nini? Ana msahafu wake.
Okay.
Na mbaya zaidi sasa ni jambo ambalo linakuwa halizungumzwi na kuoneshwa kwamba la ni jambo la kawaida, lakini hili jambo la kuwepo Mushaf Fatima inaonekana ni kama nini? Ni nakma, ni jambo ambalo linashangaza, kwa nini uwepo Mushaf Fatima? Lakini tunahitajia tuwaambie kwamba almasahifu almuharrafa fi kutubi ahli sunna, hii ni unwani ambayo hao ni kitu ambacho kinazungumziwa katika vitabu vya ahlu sunna wenyewe, historia yao ikithibitisha kwamba kulikuwepo Mushafu Aisha. Mushafu Aisha ambao ulikuwa una baadhi ya matamshi. Kwanza moja ilikuwa ni Qur'ani, kwa sababu kwenye Mushaf Fatima sio Qur'ani,
Na hakuna neno lolote linalofungamana.
hakuna neno lolote linalofungamana na nini? Na Qur'ani. Lakini Mushafu Aisha la, ilikuwa ni Qur'ani, ni Qur'ani kabisa, lakini ilikuwa ina utofauti na hii Qur'ani iliyopo.
Na hiki ni kitabu kipo pia. Mustafa Aisha.
Ni vitabu ambavyo baadaye kwa sababu viliondoshwa katika Tauhidul Masahif. Uthman ibn Affan alivyokuja kufanya Tauhidul Masahif na kupatikana kopi moja, nuskha moja ambayo ilikuwa ni mu'tabari kwa Waislamu wote, ni kwamba zile nuskha zote ambazo zilikuwa zimetofautiana zile zilikusanywa na zikatiwa moto. Lakini nani, Aisha alikuwa na nuskha yake, Hafsa alikuwa na ya kwake, Ummu Salama alikuwa na ya kwake.
Kuna kopi yake na mwenyewe. Na zilikuwa zikiitwa hivyo Musafa Aisha.
Zote kwenye tarehe zimeitwa Mushafu Aisha, Mushafu Ummu Salama, Mushafu Hafsa, zimeitwa namna hiyo. Lakini mtu aweza akakwambia kulikuwa kuna hii, kwa nini? Lakini utofauti wake ni nini? Maulama wanasema kwamba vitabu vya Ahlu Sunna vimetaja kuwepo kwa nini kwa Mushafu Aisha. Mushafu Aisha ambao kwenye aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayopatikana katika Suratul Ahzab aya ya 56, Mwenyezi Mungu anaposema innallaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu Taslima. Aya hii katika Mas'hafu Aisha kuna neno limefanyaje au jumla sentensi iliyozidi.
Asante.
Inapokelewa kwamba na hii imepokelewa katika kitabu cha Suyuti, tafsiri ya Durul Manthur ya Imam Suyuti, lakini vile vile katika kitabu chake pia Suyuti cha Al-Itqan, waqad jaa fi al-akhir an Hamidat binti Abi Yunus qalat, Hamida anasema qaraa abi wa huwa ibnu 80 sana, baba yangu alisoma akiwa naye ana umri wa miaka 80, fi mushafa Aisha. Baba yangu alikuwa akisoma katika nini? Mushafu wa Aisha.
Nuskha ile kopi ya msahafu wa Bibi Aisha.
Ahsante. Alikuwa akisoma nini? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima wa ala alladhina yusalluna sufufil ula qalat qabla an yughayyira Uthman almasahif, kwamba kwenye jumla au tuone nini kwenye mushafu Aisha, neno hili wa ala alladhina yusalluna sufufi alula lilikuwepo.
Kalifuta. Ila yeye kalifuta kwenye msahafu wa nani?
Wa Uthman alipokuja yeye akafanyaje?
Okay. Akafuta.
Wakaiondoa wakasema hii haipo. Lakini vile vile katika nukta nyingine wa hafidhu ala salawati wa salati alwusta, yeye alikuwa ameongeza neno linalosema wa salati al-asr katika mushafu Aisha. Tamko hili lilifanyaje? Lilikuwepo. Na hii yote misafu yote imefahamika kwa majina ya watu. Kwa hiyo ilikuja kuondoshwa katika tukio la nini? La tauhidul masahif. Lakini lengo ni nini ya kuzungumzia nukta hii? Ni kwamba ni kuonesha kwamba usihadaike na kusikia mushaf Fatima. Pamoja na kwamba tulikwisha zungumza kwamba mushaf ni neno ambalo halina mafungamano ya pekee na nini na Qur'ani tu. Ni neno ambalo linaweza likatumika katika vitabu vingine. Kwa hiyo kama vile ambavyo leo hii we kwenu tunakuta kwamba kuna msahafu wa nani? Wa Aisha mke wa Mtume, kuna msahafu wa Hafsa, tuna msahafu wa nani? Wa Ummu Salama na wengine wengi. Lakini kwako haijawa nini? Haijawa tatizo. Kwa nini? Kwa sababu ni jambo la kawaida, ni jambo ambalo kwa sababu tungesema kwamba Qur'anu Aisha ingekuwa kuna shida, au tungesema la Qur'anu Fatima, hapa ingekuwa ni shida.
Kesi nyingine.
Lakini mbona kwenu vipo na huku unafanyaje?
Neno mushaf sio mukhtasatun bil Qur'an.
Asante, asante. Hii ya kwetu wala si wala haina mafungamano yote na nini aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama wanavyothibitisha maimamu wetu kwamba ma fihi harfu min alquranil alkarim. Lakini vile vile kuna Mushaf Ibn Mas'ud ambao ni asili yake wenyewe ulivyokuwa. Mushaf wa Ibn Mas'ud ulikuwa ni khalim min al-Fatiha, kulikuwa hakuna suratul Fatiha kwenye Mushaf Ibn Mas'ud. Lakini historia imepokea. Lakini kulikuwa kuna Mushaf Ubay ibn Ka'ab, huyu naye alikuwa na msahafu wake na chapa yake na yeye Lakini kulikuwa kuna Mushaf Ibn Mas'ud khalim min al-maw'idhatayn, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, zilikuwa hazimo, hakuna.
Mauidhatain zote hazipo. Hamna mauidhatain.
Lakini yote hii katika historia imefanyeje? Imepokelewa. Mushaf Abdullah bin Mas'ud na wengine wengi. Lakini lengo ni kuonesha kwamba usihadaike na neno nini mushaf. Swala la Qur'ani imepitia katika marahili nyingi. Ukisoma katika ulumul Qur'ani utajua. Sasa cha kushangaza ni yule aliyepita hauza ambaye anasema kwamba amesoma ni shekhe, na yeye bado vitu kama hivi vinamchanganya. Na kumuonesha kwamba kiasi kwamba ukimsikiliza unasema huyu bwana inabidi afanyeje? Arudi shule kwanza asome.
Arudi darasani tena.
Kwa sababu ni vitu ambavyo havizungumzwi na wasomi, havitiliwi ishkali na wasomi. Yaani wewe ukitaka kuwadanganya watu leo hii kwa sababu ya Mushaf Fatima, la, tutakuonesha na wewe msahafu wako mbona unao mingi tu. Kwenye historia imethibiti kwamba mlikuwa na misahafu mingi. Lakini ni kwa nini leo hii wewe hapo tuizungumze? Kwa sababu ni vitu ambavyo wasomi hawavizungumzi, sio mijadala. Sio mijadala. Lakini Uislamu huu umepita katika marahili nyingi. Jinsi Qur'an ilivyopita katika marahili hizi, ndivyo hata riwayati zimepita katika marahili hizo. Watu wamekatazwa kuandika riwaya kwa miaka mingapi? Watu walikuwa na riwayati zaidi ya 30,000 40,000 kila mtu, riwaya 10,000. Kuna watu walizichimbia katika ardhi kwa sababu watu waliambiwa kwamba hasbuna kitab Allah, Kinatutosha kitabu cha Mungu, Qur'ani inatutosha, tuhitaji riwaya.
Qur'ani inatosha.
Watu miaka kadhaa wamekatazwa kufanyaje kunakili riwaya, lakini baadaye watu ruhusa ikarudi ya kuandika riwaya, watu wakawa wanaandika riwaya kwa kukumbuka. Na ndio maana ukiingia katika somo la ulumul hadithi tunafundishwa kwamba riwaya zilizopo leo hii sio yani yale maandishi sio matamshi yenyewe aliyotamka nani? Mtume, ni madhumuni ya riwaya.
Mtu anafikiria kumbukumbu angalau alifahamu vipi?
Anakumbukia mtu alikuwa ana riwaya 10,000, ana riwaya 15,000, yani akumbuke riwaya na maneno yake kabisa.
Alielewa vipi?
La, atakutajia madhumuni ya riwaya.
Ile nafsi kabisa kwamba Mtume alisema hivi.
Ile nasu yenyewe hakuna, haipo tena. Hii yote ni kwa sababu gani? Ni marahili zilizopita riwayati. Watu walikatazwa kuandika hadithi, ilikuwa ni jarima, ni kosa kubwa, kosa la jinai wewe kukutwa una hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Watu wameishi kwenye maisha namna hii, na ndiyo maana katika Uislamu tuna elimu sasa maalum ya kutuambia kwamba riwaya hii ni sahihi, riwaya hii sio sahihi.
Sio sahihi. Shukran sana Sheikh. Nafikiri tukomee hapa Sheikh kwa siku hii ya leo.
Ahsantum, inshallah.
Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki.
Inshallah.
Tukutane tena katika kipindi kijacho ili tuweze kuendelea na mada yetu.
Ahsant. Ahsantum.
Tumefikia tamati kwa siku hii ya leo, mpenzi mtazamaji. Mada ilikuwa ni muhimu sana inayohusu msahafu wa Bibi Fatima. Ni kuombe wewe mpenzi mtazamaji uendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ili uweze kufaidika na mada hizi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.